Up next on UBC, brought to you by
Keep the lights on. Use Airtel Money to pay for all your Yaka bills conveniently. Open the My Airtel app to buy Yaka units. Airtel Money. Simple, secure, borderless.
Waswahili wanasema kwamba mti mkuu ukianguka ndege huwa mashakani. Ni msemo ambao unaambatana na siku ya leo ambapo taifa limepigwa na simanzi tele mwili wa marehemu Jacob Oulanyah ulipowasili hapa nchini. Hayo tisa la kumi ni muktasari wa habari. Mwili wa aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah umewasili nchini. Wito umetolewa kwa taasisi za umma kudumisha matumizi ya jiko za kisasa. Wakuu wa mashule na taasisi za masomo kote nchini washauriwa. Karibu nikufahamishe hadi mwisho. Mimi ni Edwin Nyachwara. Tunaanza na habari yetu inayosema kwamba akina mama wa watoto waliozaliwa katika au wakati wa vita vya LRA nchini chini ya mwavuli wao wa War Victims and Children Network wana simanzi kubwa baada ya kifo cha aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah. Wanasema kwamba alikuwa kiongozi wa shujaa na shujaa na daraja kati yao na serikali. Tarehe 20 mwezi wa Machi, baada ya rais kutangaza kifo cha aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah, taifa linaomboleza. Sasa wake wa waliokuwa wanajeshi wa kundi la LRA wakiomboleza shujaa huyo na kusema kwamba alikuwa daraja lao na serikali.
Enoni bur matek adada matut macalo wan war victim wanongo ni ngat mo ma dong romo cung kwedwa nyo ngat mo ma romo cwalo dwanwa dong macalo cipika ni dong peke.
Wanasema kwamba spika huyo alitetea sana haki zao na kuboresha maisha yao, huku akitoa ahadi ya kufuatilia miadi ya serikali ya shilingi bilioni 20 za kusaidia eneo lao.
And also in that motion, they will pass 20 billion, 20 billion that they were going to give for the livelihood for the women, for returnees and their children. The speaker again promised that he is going to commit himself to make sure that that 20 billion should come to the war victims in Northern.
Stella anatoa wito kwa spika mpya wa bunge kufuatilia miadi yote ya Jacob Oulanyah.
My request to the new speaker and the government, what our father left behind, they should continue it, and they should fulfill the need he started to work with the war victims. That is what we want from the new speaker and the government of Uganda and the
Naye George Ovola anasema kwamba taifa limepoteza mtu wa maana na shujaa wa kukumbukwa daima.
The leaders We are raising voice to the government to come and protect children on streets. Oulanyah was one person together with the Mao who led in raising that voice in the parliament. They did not stop there. They came and joined the religious leader, Baker Ochola, Odama, to sleep together to make sure international community understands what night commuters is.
Kabla ya kifo chake, mwenda zake alifanya kazi kwa karibu na manusura wa vita kuboresha maisha yao. UBC Habari. Kwingineko tunaarifiwa kwamba wakuu wa shule na taasisi za masomo wamehimizwa kuendelea kudumisha masomo ya Quran na Biblia ili kupea watoto hao msingi bora wa kidini. Haya yamebainika wakati wa mashindano ya Kiislamu yaliyofanyika leo katika shule ya Kiislamu ya King Fahd. Serikali ya NRM ilipea kipaumbele uhuru wa kuabudu, jambo ambalo limechangia kuendelea kwa neno la Mungu kote nchini. Hatua hii imesaidia wakuu wa mashule mbalimbali kuendelea kuelimisha wanafunzi umuhimu wa masomo ya Biblia na Quran. Katika dini ya Kiislamu kuna zaidi ya shule 1485 huku 629 kati ya hizo ni za kibinafsi katikati mwa mji wa Kampala. Shule zilizo na msingi wa Kiislamu kila mwisho wa muhula huandaa mashindano kwa masuala ya kidini, mojawapo ya njia ya kuongeza imani ya wanafunzi hao kwa dini yao. Mashindano ya muhula huu yalifanyika hii leo katika shule ya Kiislamu ya King Fahd ambapo washindi walipewa tuzo mbalimbali.
That is term one. But before we normally break, we do Quran competitions because our school is an Islamic school, meaning it has secular and theology curricula. We train our children in the Islamic way and Islamic norms to prepare them for the hereafter, and we do prepare them for secular so that we bring up Muslim well-equipped religiously and well-equipped in the secular ways.
Wakati wa mashindano hayo, wito umetolewa kwa wazazi kudumisha masomo ya dini kwa watoto wao. UBC Habari. Hospitali ya kimataifa ya Kampala International Hospital wameanza kampeni ya kuhamasisha washa wa kusaidia majirani wao kuwapa matibabu ya bure kama njia ya kurudisha mkono kwa jamii hiyo. Mpango huo unalenga kutoa huduma za bure za matibabu ili kuwezesha wakazi hao kushukuru au kurudisha mkono kwa kazi ambayo wamekuwa wakifanya. Haya yamesemwa na msemaji wa hospitali hiyo Peter Mulindwa, ambaye ameongeza kwamba mpango huo utasaidia pakubwa wakazi wa eneo hilo. Na serikali
Enoni bur matek adada matut macalo wan war victim wanongo ni ngat mo ma dong romo cung kwedwa nyo ngat mo ma romo cwalo.
na kuboresha maisha yao, huku akitoa ahadi ya kufuata.
We have been in engagement with the local leaders of these areas, and they have constantly shared with us some of the challenges, especially regarding health services in their region, in their areas. And from their feedback, we were able to come up with this program. For someone to be registered to be part of this program, the LC1 chairperson has to recommend them as residents. We all know that the national IDs we have may not accurately depict where we are currently residing. This is in addition to other projects that we have had within this area.
We have a project called Touch Namuwongo that offers free screening, free counseling and treatment of HIV, of TB, people living with HIV, people having TB and malnutrition within the area of Makindye.
Mtazamaji, tukirejelea habari yetu ya kwanza ni kwamba kulikuwa na simanzi tele katika mji mkuu wa Entebbe wakati mwili wa aliyekuwa spika wa bunge Jacob Oulanyah ulipowasili katika uwanja huo wa ndege wa Entebbe. Makamu wa Rais Jessica Alupo pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini walikuwepo kupokea mwili huo na kusema kwamba utapelekwa katika nyumba ya kuhifadhi maiti ya A+ ambapo utafanyiwa matibabu zaidi kabla ya kuanza msururo wa mambo hapa Kampala. Huyu hapa taarifa kwa undani. Samahani basi kwa hitilafu hiyo ya kimitambo, lakini tutairejelea habari hiyo. Habari zingine ni kwamba wito umetolewa kwa taasisi za umma kudumisha matumizi ya jiko za kisasa kama njia ya kutunza mazingira. Haya yamesemwa na mratibu wa kitaifa katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa katika eneo la Ziwa Victoria, Engineer Pamela Agaba. Amesema kwamba ingawa taifa la Uganda na mataifa mengine yamepiga hatua, hakuna taifa la kuachwa nyuma katika wakati wa mabadiliko ya hewa.
Hasa teknolojia hii ya uboreshaji wa majiko ya kupikia ni teknolojia bora sana, na hapa shuleni, kwenye shule katika wilaya hii ya Masaka na mji wa Masaka imefanya kazi vizuri mno, na ni makusudi yetu kazi tuliyoiona hapa tuweze kuipeleka katika nchi nyingine kwenye ukanda wetu wa Ziwa Victoria na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Kwa mfano Burundi wana taasisi kama hizi, na ni nchi ambayo ukiona pia mimea na ekolojia inaharibika. Nchi kama Tanzania, Rwanda, hata Kenya, misitu na bioanuwai inapungua. Kwa hiyo kwa teknolojia kama hizi ambazo zinaweza zikasaidia utunzaji wa mazingira na misitu na ekolojia yetu ya kwenye ukanda huu, ni muhimu kuiboresha na kuipeleka katika hatua nyingine kwenye nchi nyingine na kuifanya iweze kuenea katika jamii zetu za jamii yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Haya, umesikia basi mtazamaji, hatua ya kuboresha mazingira yetu. Ni shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili na kupa fursa wewe mtazamaji kujifundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Na sasa ni muda wa matangazo, nirejee na habari zaidi.
It's Freaky Friday from Airtel. Buy your gift. Buy or gift.
Get freaky too! Dial *149*10# to load a Freaky Friday bundle for you to enjoy the best offers on voice and data.
To buy a bundle for friends and family, dial *149*10*5#. Freaky Friday with Airtel. Buy or gift a bundle today. Dial *149*10# to get started. Airtel, the smartphone network.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite shows.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communication sector in Uganda. Is Uganda Communications Commission.
Pastor Jackson Senyonga of Christian Life Church Kampala, accompanied by great anointed preachers including Apostle Alex Mitala, Pastor Nicholas Wafula, Pastor Peter Emiao, Pastor Peterson Suzi, and many more, together with all the pastors of born-again churches of Bunyoro region, that includes Kagadi, Masindi, Hoima. Call upon all God's people, born again or non-born again, to come and witness the power of God in your life. The first ever Bunyoro region-wide crusades. All districts gather together in one place at Kagadi Town Council next to National Water Services on the 5th, 6th and 7th April 2022 at 2 p.m.
Karibu tuendelee kufahamisha ikiwa tunakujia kutoka UBC tukitangaza moja kwa moja kutoka mji wa Kampala. Ilikuwa simanzi tele katika mji wa Kampala, eneo la Entebbe, wakati mwili wa aliyekuwa spika wa bunge ulipowasili. Mwili huo ulipokewa na makamu wa rais Jessica Alupo pamoja na viongozi wengine wakuu serikalini na kusafirisha katika makao makuu ya wanaohudumia wafu A+. Tumekuwa na hitilafu ya mitambo mtazamaji, lakini habari hizo zitakujia katika habari zetu za saa 1 Kiganda na Kiingereza saa 2 na saa 4. Na sasa nimefika mwisho wa habari zangu za leo. Kabla nikuage na kuletea tena muktasari.
This weekend,
Youth of Purpose.
Before you get to know what role you have to play, you have to first diagnose what problems are there. Understand? We share common problems as youths, and these ones won't care whether you're from this political party or the other political party. Those ones don't matter.
We are facing a lot of political exclusion, economic exclusion, and bad politics generally. So as the young people, we need to have a generation of consciousness, a generation that is informed and a generation that is peaceful as far as taking on the mantle in defining our future.
It doesn't matter whatever it is, we are Ugandans first.
Absolutely.
And when it comes to the interests of Uganda, put aside whatever the differences that we have and first sit on the table, be honest, as he said, and front the interests of Uganda and the Ugandans.
Uganda first.
Tonight on UBC.
What are those remarkable things internally as the NRM you cannot forget about Jacob Oulanyah?
He's one person that would get annoyed with you, and after some few days you will feel happy and then calls you and starts talking to you normally. That is what I know about Oulanyah.
There has been an excitement about the budget to do with the burial arrangement of the late Right Honorable Jacob Oulanyah. What is your view about the excitement and the complaints?
Individuals should not make Oulanyah's funeral For personal gain, for making money.
Are you also in agreement with those who think this could be too much money?
I rather they use the money for something that can benefit the family or the community.
Tonight on UBC.
Pastor Jackson Ssenyonga of Christian Life Church Kampala, accompanied by great anointed preachers including Apostle Alex Mitala, Pastor Nicholas Wafula, Pastor Peter Emiau, Pastor Peterson Ssozi, and many more, together with all the pastors of born-again churches of Bunyoro region, that includes Kagadi, Masindi, Hoima. Call upon all God's people, born again or non-born again, to come and witness the power of God in your life. The first ever Bunyoro region-wide crusades. All districts gather together in one place at Kagadi Town Council next to National Water Services on the 5th, 6th and 7th April 2022.